Taasisi za viwango ZBS kwa upande wa Zanzibar na taasisi za TBS kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimetakiwa kuzidisha mashirikiano katika nyanja zote zinazoweza kushirikiana ili kuleta tija na mafanikio ya kiuchumi na jamii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akizungumza katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi na maabara za taasisi za viwango Maruhubi Zanzibar, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Haji Omar Kheri amewataka wananchi na wajasiriamali kutumia fursa zilizopo kwa kutengeneza bidhaa zenye viwango.
Soko la utalii ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima wananchi wa Zanzibar tuchangamkie soko la utalii. Wajasiriamali tutengeneze bidhaa, lakini bidhaa hizo zitakazokuwa na viwango za kukidhi soko la utalii kama wenzangu walivyokwisha kusema. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba sote serikalini tutashirikiana katika kuona taasisi hii tunaipa mashirikiano mazuri ili iweze kufanya kazi zake vizuri. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri na wananchi pia, mnapofika kwenye maeneo ya mauzo mkakuta bidhaa zisizofaa, msiechelee kutoa taarifa. Mtoe taarifa ili taasisi zetu hizi ziweze kufanya kazi zao vizuri.
Akitoa maelezo na gharama za ujenzi, Katibu Mkuu wa Taasisi ya ZBS Juma Ali Juma pamoja na kueleza mikakati walionayo.
Mheshimiwa, majengo haya yakikamilika yatagharimu jumla ya shilingi bilioni 6.2. Hadi hapa unapoona katika kukamilika kwa fezi ya kwanza, jengo hili limeshatumia shilingi bilioni 1.3. Tumejipanga kuimarisha mfumo kamili wa quality infrastructure. Maabara ni mojawapo, lakini hatimaye tutaandaa sera ya viwango, sera ambayo sasa itatoa mwelekeo wa shughuli zote za viwango kwa bidhaa zinazoingizwa, bidhaa zinazozalishwa ndani, na ili kumlinda mtumiaji, lakini ili kuweza kuyadhibiti masoko yetu ya ndani, hasa soko la utalii. Mheshimiwa, tunanyongeka sana tunapopata taarifa kwamba soko la utalii lililopo Zanzibar ni kubwa, lakini bidhaa zinazotumika katika soko la Zanzibar, soko hili nyingi hazitoki Zanzibar, na ni kwa sababu ya viwango. Sasa ujenzi wa maabara hizi na kukamilika kwa mfumo mzima huu wa viwango kwa Zanzibar utatupa nafasi sasa ya bidhaa zinazozalishwa ndani kuweza kupata soko letu la utalii, lakini pia tutaweza kushindana katika soko la kimataifa.
Dr. Moses Mkonyi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mekon Consult anaelezea jengo litakavyokuwa.
Kwa ujumla, jengo hili linatakiwa liweze kuwa na maabara ambazo yanaweza yakakidhi shughuli zote ambazo zinatakiwa katika kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinaletwa Zanzibar zinafikia ubora ambao unatakiwa. Kitu ambacho kinachofanyika katika hii ni maabara ambayo yana ubora na yenye viwango ambayo yatakuwa yanaongozwa na wataalamu ambao wana ujuzi katika kuangalia kwamba vitu vyote, viwango vyote vya bidhaa ambazo zinaingia Zanzibar zinakuwa katika hali ambayo inatakiwa.
Aidha, viongozi kutoka ZBS na TBS walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kadhalika tumeifanya kwa siku ya leo kwa kuonyesha kwamba tunasapoti sherehe za miaka 55 ya Mapinduzi na kuonyesha wananchi kwamba maendeleo haya ni sababu ya miaka 55 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na tuko pamoja na wananchi, tuko pamoja na serikali katika kusherehekea na kudumisha mapinduzi yetu. Hali kadhalika ni moja kati ya chachu ya kuwashajihisha wananchi na wajasiriamali, wafanyabiashara Kuambia kwamba wasikubali bidhaa yoyote zaidi ya bidhaa ambazo zenye kiwango. Yaani ZBS ipo kwa ajili ya kuweka viwango kwa ajili ya wananchi. Mamia wale wote ambao watakwenda kinyume na sheria, wataleta bidhaa zilizo chini ya kiwango na zitakazoleta madhara, tuko pamoja na sheria itawachukulia. Na hali kadhalika, ili kukuza uchumi wetu, napenda kuwafahamisha wafanya biashara kwamba ili uchumi ukue lazima tuwe na bidhaa ambazo zilizo bora na zenye kiwango. Kwa hiyo tunawaomba wafanya biashara washirikiane na taasisi ya viwango Zanzibar ili kuibua na kuleta mambo mazuri na kuleta bidhaa zilizo njema na kuleta bidhaa ambazo hazitaleta madhara kwa jamii kwa ujumla.
Shirika la Viwango Tanzania tunasikia fahari sana kwa hatua hii ambayo ZBS wamefikia. Maana tumekuwa tuna mashirikiano tangu ilipoanzishwa taasisi hii ya viwango Zanzibar, ambapo tumekuwa tukifanya mashirikiano ya kupeana uzoefu, ujuzi. Wataalamu kutoka ZBS wamekuwa wakija TBS kupata mafunzo na uzoefu, na sisi tumekuwa tukija huku pia kuwaelekeza nini cha kufanya ili waweze kufikia hatua ambayo sisi tumefikia. Kwa hiyo tunaona fahari sana kwamba leo wanazindua hili jengo na kujenga maabara za kisasa na ofisi za kisasa ili kweli shirika la viwango lionekane kwamba ni shirika la viwango. Mashirikiano haya tunahimiza wazalishaji kuhakikisha kwamba wanathibitisha ubora wa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na zile zinazotoka nje ya nchi. Na kwa bidhaa ambayo inakuwa imethibitishwa na shirika la viwango na taasisi ya viwango ZBS inaruhusiwa kuja Tanzania na haihakikiwi tena. Na ile ambayo imekuwa hakikiwa na TBS ikija huku Zanzibar haihakikiwi. Kwa hiyo tuna mashirikiano hayo na hatumzuii mzalishaji kuthibitisha na shirika lolote kama ni TBS au ZBS. Kwa hiyo ana hiari ya kuamua yeye mwenyewe kwamba athibitishe na TBS au na ZBS. Kwa hiyo tunawahamasisha wazalishaji kuhakikisha kwamba wakati wote wanazalisha bidhaa ambazo zina ubora ili waweze kushindana ndani na nje ya nchi.
Uwekaji jiwe hili la msingi la ujenzi wa ofisi na maabara ya taasisi ya viwango Zanzibar ni moja ya mwendelezo wa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar.